Kimsingi kwa kwetu sisi kama wana Imarauduki, itakapoisha itakuwa imetusaidia umbali mrefu tofauti na tulivyokuwa tukizunguka kutoka hapa Imarauduki kuzunguka kupita Kamsisi ambapo palikuwa na umbali wa kilomita 20 kwa kuzunguka, lakini ikiisha hii barabara itakuwa imetusaidia umbali wa kutembea mrefu, tutakuwa tunakwenda kutembea takribani kilomita 10. Hapa itakuwa imetusaidia sana hapa kwetu kijijini. Lakini pia itatusaidia hata usafirishaji wa mazao, kwani hapa tunazalisha mazao mengi ya kutosha. Kwa hiyo hapa kidogo itaturahisishia kusafirisha hata mazao. Pia watoto shuleni wanapokuwa wanakuja shule itasaidia sana, kwa wanafika bila madimbwi hatarishi hapa barabarani. Kwa hiyo utakuwa ni msaada kwetu mkubwa sana kwa ajili ya hii barabara, kwani mazao tunayozalisha ni mengi, na hii wilaya kimsingi huku tunapata mazao mengi, wao wanasumbuka sana kwenye mzunguko kuyapata mazao hapo wilayani.
Nashukuru sana kwa mradi uliotufikia hapa kijijini kwetu Imarauduki. Tunashukuru kwa kutuletea barabara. Tulikuwa na masumbufu mengi ambayo tulikuwa tunaugua, tunakosa hata msaada wa kufika haraka hospitalini. Na sasa hapa tunashukuru.
Barabara hii inaanzia Inyonga kuja Imarauduki na urefu wa kilomita 10. Tunaitengeneza kwa gharama milioni 272. Awali tulishindwa kutekeleza kwa sababu bajeti ilikuwa ni ndogo, karibia milioni 454. Lakini tunashukuru sana serikali kutuongezea bajeti ambayo tumeweza kufanikisha zoezi hili ambalo ni kilio cha wananchi wa Imarauduki kwa muda mrefu. Sasa tuna bajeti ya milioni 844. Kwa kiasi hicho kimetosheleza sasa kuwafikiria na kuwaona wananchi wa Imarauduki na kusikiliza kilio chao, ambapo imetupelekea sasa tuna uwezo wa kutengeneza barabara hii ambayo ina urefu wa kilomita 10 na kwa sasa imefikia asilimia 15. Tumesafisha barabara, tumeinua matuta. Kwa kazi inayoendelea ni kutengeneza makalavati kwenye mbuga zote. Kuna mbuga tatu ambazo tumeinua matuta kama tulivyofanya hapa, alafu baadaye tunaweka changarawe juu yake.
TARURA tunakufungulia barabara kufika kusikofikika.